Nilikuwa hata nikikaa nakaa tu na tabasamu, yani kwamba yani sasa hapa naenda kuwa sister.
Kwako wewe ulikuwa una wasiwasi ya kwamba pengine baba alikuwa anategemea pengine labda apate mahali zaidi kuliko wewe kufikiria kuingia utawa.
Ndio, kwa sababu baba yangu ni wale tu wa Kristo jina. Kanisa mama ndo anasali sana, lakini baba wala kanisani ni labda Christmas, Pasaka, sijui Jumatano ya Majivu.
Leo anakusikia hapa.
Ananisikia?
Ehe.
Jumatano ya Majivu sijui nini, yani zile sherehe za kanisa kubwa ndo anaweza akaenda kanisani.
Sherehe kubwa, misa zile kubwa za
Mama ndo alikuwa anasali zaidi mpaka sasa. Kwa hiyo mimi nilikuwa na wasiwasi kwamba atakubali, kwa sababu pia wazazi wake ni wale watu wa zamani ambao wana mila na ile mitazamo kwamba mtu tu akishamaliza darasa la 7 na kwanza akishavunja ungo ndo anakuwa hata kama uko shule ya msingi bado unaachishwa shule unaenda kuolewa.
kuwa tayari unaweza kuolewa.
Kwa hiyo mimi hata nilipokuwa naishi na babu na bibi kule, babu alikuwa anasema, yani mjukuu wangu bado nina nguvu, sasa hivi umefika darasa la 6, sasa karibu utamaliza shule utaolewa.
Mm. Mhm.
Aisee, nilikuwa nalia nakasirika mpaka hata kula saa nyingine nasusa. Sasa unakasirika ni kwa utaishije sasa? Maana yake mtu akishakuwa mkubwa lazima aolewe. Na wewe siku utakayoolewa mimi sitakuwa hata na mkongojo, nitacheza, nitafurahi, nitamshukuru Mungu, mjukuu wangu wa kwanza kabisa umeolewa, utaenda kwenye mji wako, nitafurahi.
Mm. Mhm. Atacheza, atafurahi.
Nilikuwa nakasirika, huwezi kuamini.
Mm.
Nakasirika, lakini baadaye nikawa nasema kwa nini roho inaniuma hivi anapokuwa anaongea hivi?
Mm.
Sasa mimi, lakini mimi bwana nataka kuwa kama wale malaika. Yaani nataka kuwa kama wale watu. Mimi masuala ya kuolewa hapana.
Hapana.
Alipokuwa anazidi kuniambia hivyo, siku moja nikamwambia babu, unajua mimi nakasirika unapokuwa unaniambia hivyo. Akasema najua unavyokasirika. Nikamwambia usiniambie sitaki, sitaki kuolewa. Sasa mjukuu wangu, hutaki kuolewa, unataka kuishi maisha gani? Nataka kuishi mwenyewe tu. Utaishije mwenyewe? Duniani watu wanaishi wawili wawili. Nikamwambia hapana, mimi ndo nitakuwa wa kwanza kuishi peke yangu.
Utakuwa wa kwanza kuishi peke yako.
Mimi sitaki kuolewa kabisa na mtu yeyote. Nitakaa hapa hapa na wewe babu, au kama unitaki kukaa hapa, nitaenda kukaa sehemu ya peke yangu, sitaki kuolewa. Akasema kwa nini hutaki kuolewa? Sitaki tu, akinilazimisha nalia kwa sababu nikilia ananiacha.
Ndio.
Au bibi anakuja, unamuuliza mjukuu, mwache bwana, unamsononesha na nini?
Mm.
Basi wananiacha. Sasa nilipokuja huku kwa baba sasa ndio hiyo kwamba nawaza sasa baba atapokeaje?
Mm.
Wazazi wake ndio wale wa kusema kila siku asubuhi na jioni wewe utaolewa, asubuhi na jioni wewe utaolewa.
Mhm.
Sasa na baba naye ndo njia ile itakuwaje? Ikawa mtihani sasa.
Mm.
Nimepata zile fomu. Kwanza ilibidi sasa tusali novena mimi na mama siku 9.
Hapo baba hajui.
Yaani ajui bado.
Kwa hiyo wewe na mama ndio mnajua kwamba fomu zimekuja.
Na nimeshakaa na fomu ile mwaka mzima, ni mwaka no, karibu mwezi mzima.
Mm. Mm.
Sasa naenda kumwambiaje baba? Ano, nilikaa kama wiki moja sababu brother na father walianza process ya kuongea na baba.
Mhm.
Tukasali kwanza novena siku 9, tukamaliza, ndo nikaenda siku moja, kamwambia baba, mimi na shida. Yaani kwanza najipanga, naanzaje mimi na shida.
Mhm.
Una shida gani? Nataka kuwa sister. Nataka kuwa sister.
Mm.
Sister maana yake nini? Sister ni kumtumikia Mungu. Kwani hapa kinakushinda nini kumtumikia Mungu?
Swali la kwanza.
Nikamwambia, hakinishindi.
Mhm.
Kanisani unakuzuia kwenda kanisani?
Hapana.
Haunizuii.
Mhm.
Kusali hapa, mnasali hapa na mamako kutwa kucha, mnasali hapa na vitabu vimejaa pale vya sala, nakataza?
Mm. Hapana.
Hapana. Kanisani hata kutaka kwenda kukesha kanisani, kuna mkesha si wa kuabudu Ekaristi, nimekukataza?
Nakuruhusu uende. Hapana.
Hapana. Sasa kumtumikia Mungu kwa namna gani sasa nakutaka wewe?
Mhm. Uko.
Nikamwambia kumtumikia Mungu nataka tu nitoke hapa nyumbani niende nikaishi huko kwa masista, nikawe sister. Ni lazima kutoka nyumbani kwenda kuishi kule kwa masista?
Eh.
Nikamwambia sasa nataka niwe sister kama wale masista ambao nitaishi nao. Nikasema hapana, usiende kuwa sister. Kwa nini baba nisiende kuwa sister? Ah, wewe ni mtoto wangu wa kwanza, lazima tu uolewe.
Mm.
Nikamwambia kuolewa mimi hapana. Kwa kweli kuolewa mimi hapana, nataka kuwa sister. Akasema haiwezekani, akakasirika. Basi ili nisipigwe nikaondoka.
Mhm. Maana ungeendelea kukaa sana
Nikasema ningeendelea kukaa ningeweza kupigwa. Nikaondoka. Nikarudi nikamwambia mama, ai amekataa. Akasema nilijua tu maana hapa kuna kazi kwa inabidi tusali tu. Mungu mwenyewe kama kweli amekuita kuwa sister utakuwa sister, wala usijali, sisi tusali tumwambie Mungu.
atakuwa sisi. Mhm.
Tukaendelea kusali vile. Sasa ndio process ya brother Peter kusenta na Father Shewio marehemu wakawa wanakuja pale nyumbani, wanaongea na baba, wanamuita. Basi wakiongea naye baba anaonyesha kukubali, lakini wakiondoka huku nyuma anaanza ugomvi na mama, wewe ndio umesababisha yote haya, mtoto mpaka amekuwa na tamaa ya kwenda kwenye usista, mtu unaenda kwenye usista uolewi, sijui nini nini, we ugomvi ugomvi.
Mm.
Nikasema Mungu wangu, mimi nimeleta ugomvi ndani ya familia kwa sababu ya kwenda kwa sister.
Kaanza ugomvi ndani ya familia sasa.
Lakini hapana, lazima tu nitaenda kumtumikia Mungu, hata kwa kula nyasi nitaenda.
Mhm.
Basi baadaye nikasema sasa brother father wanakuja, hamna matunda yanayozaliwa kwamba sasa ameelewa, ngoja nimpigie bibi yangu ambaye bibi mdogo, yaani mamake mdogo wa babangu mzazi.
Mm.
Kaza ngoja nimpigie kwa sababu yeye ana mtoto ambaye tayari ni padri. Nikawa naambia mama, lakini mbona kwenye ukoo wetu kuna padri tayari, tena upande wake yeye, hata sio upande wako, upande wake.
Mm. Mm.
Kwani kinakuwa kigumu ni nini mimi kwenda kuwa sister? Kwani lazima tu mimi nitoe ng'ombe, mimi si na wadogo zangu wote hawa kweli tuko 8 kweli? Wakati wetu tulikuwa tuko 6. Wawili walikuwa hawajazaliwa. Nikamwambia jamani, mbona watu wapo hawa wasichana wataolewa, ng'ombe zitapatikana, mtapata, kwani lazima zangu tu?
Eh.
Kampigia bibi, nikamwambia bibi, bwana mimi nataka kuwa sister, baba hataki. Sasa naomba uje ongee naye. Bibi akafunga safari na babu wakaja.
Akaja.
Kalisha baba chini, wewe mtoto anataka kuwa sister, muache. Mungu kama amempangia hivyo, ukimzuia mwisho wa siku anaweza akaharibikiwa, kwa sababu sio, yani sio njia yake unataka kumchagulia wewe. Mtoto mwache amue mwenyewe. Kwanza ameshakuwa mkubwa miaka 17 sasa, anaweza kuamua maisha yake na akaishi bila shida, sio mtoto. Akasikiliza, akasema kwanza kinachokupa ugumu ni nini? Mbona mimi nimemtoa mtoto wangu amekuwa padri, yule anaitwa Father Ibrahim, yuko pale jimboni. Baba akaona mbona hapa imekuwa ngumu tena. Sasa wazee wamekuja kunifuata kuniambia.
Mm.
Alipoambiwa hivyo akaonyesha kukubali, akafurahi. Akasema sawa basi, ngoja nitaongea na mama na baba yangu, wazazi wake. Akamfuata bibi na babu wazazi wake sasa, akawaeleza kwamba mjukuu wenu anasema anataka kuwa sister, sijui nini. Sikia babu aligomba sana, akasema usista?
Mhm.
Yaani kwanza wale wanakaa tu bila kuolewa, hawazai watoto. Kwanza ni kumkosea Mungu. Yaani usiruhusu kabisa, utaleta balaa kwenye familia yako.
Eh.
Yaani sasa hapana, hapana, hapana. Babu alikuwa mkali sana.
Ehe. Sana.
Mpaka baba yani wakamchanganya. Karudi naye nyumbani, baba sasa anagomba tena, mgombeza mama. Unaona sasa mimi nimegombezwa na wazazi wangu, hiki kitu hakiwezekani, hawezi akawa sister.
Ni laana.
Sasa yani haiwezi, yani ikawa nyumbani fujo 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 fujo. Nikasema Mungu wangu, wewe Mungu tu unajua, nitetee, nisaidie, mimi niende kwa sister. Nimekuwa sababu ya kuwa fujo huku ndani sasa. Ikaendelea hivyo hivyo. Baadaye baba sasa alivyoona anazidiwa nguvu na watu wanamshauri, wanamsonga songa, mara we muache mtoto, majirani, marafiki zake ambao wako huko mjini, lakini marafiki zake wa kijijini wanamwambia wewe usikubali, wewe ndo baba wa familia, mtoto wa kwanza, uwezi ukamruhusu akaenda usista.
Wasukuma hao. Au kijijini Wasukuma waambia hawataki kuelewa.
Wasukuma piwa hawataki kuelewa kabisa kwamba
Majirani wanataka wakae, wanywe, wale ng'ombe.
wale ng'ombe mzima mzima wafurahi.
Mm.
Sasa baba kweli, sasa hivi nikitafakari babangu alipitia wakati mgumu sana wakati najiandaa kuja utawani, nilipomweleza nia yangu, kwa sababu huku wanamwambia hivi anakuwa kama anaelewa, huku tena wanamwambia hivi, akienda tena kwa baba yake na mama yake ndo kabisa wanamchanganya mara mbili.
Mhm. Anachanganyika. Wanamchanganya. Ikawaje sasa kutoka wewe katika hilo maana ile tipwili la ndani ya timbwili la ndani ya familia ilikuwa zito kidogo.
Kutoka sasa timbwili lile sasa ndani ya familia, Mungu alinipa changamoto ambayo ilinifanya niamini kabisa kwamba Mungu anataka niishi maisha haya.
Mm.
Wakati baba sasa, kumbuka baba amekataa nisiende kuwa sister, mama tu ndo ananisupport labda na bibi yule na babu ambao wana mtoto padre, ambao bibi yangu mdogo sasa na babu mdogo ndo wananisupport.
Mm.
Mama yangu alifiwa na shangazi yake, ikampasa aende kijijini kuzika.
Mm.
Alipoenda kijijini kuzika, wakati wa kurudi alipata ajali mbaya sana. Ilikuwa mwezi wa 12 mwanzoni kabisa. Alafu mimi mwaka unaofuata mwezi wa kwanza, yani wiki chache ili niende utawani mwaka mpya mwezi wa kwanza, mama akapata ajali kama vile. Nikasema sasa nadhani hapa itakuwa mwisho wa wito wangu wa kutaka kuwa sister. Hivi kweli itawezekana? Na nikasema hapana, itawezekana kwa Mungu, itawezekana tu, hata kama kwa kula nyasi, hata kama nitatoroka mimi nitaenda tu.
Mm.
Naendaje sasa? Basi mama amepata ajali vile, kawa kule hospitali, akahudumiwa kama wiki moja, alivunjika mguu, goti, alivunjika mguu, akapata huduma za kule hospitalini, akaungwa, akaja nyumbani.
Mm.
Akaruhusiwa baada ya wiki moja tu. Nikawa namwambia mama, yani hapa nawaza kwenda kwenye usista nitaenda kweli? Kwa sababu hapa nyumbani mimi ndo nilikuwa kama nategemewa sasa. Nilikuwa na wadogo zangu hao wadogo wadogo wawili, watatu, wanne, alafu na huyo mdogo alikuwa na mwezi ana mwaka kama mmoja na miezi michache.
Mm. Mm.
Sasa mimi ndo kama mama ndo kama baba pale. Baba aenda akafanye biashara kule, tupate chakula, maisha yaendelee.
Biashara, mama ameumia tayari.
Mama sasa amelala kitandani mguu. Bado wiki chache niingie utawani.
Na hapo tayari maana utawani ulishaandikia na washakujibu, kwa hiyo ulikuwa umekaribishwa sasa uende.
Nafanyaje? Nimekaribishwa kwa sababu nilipata bahati ya kuongea moja kwa moja na Sister Pauline Boma ambaye alikuwa ni mama mkuu wa shirika hili. Niliongea naye kwa simu, akaniambia, Regina, kama umemaliza chuo unapata cheti, sisi tunapokea. Kwa wakati ule walikuwa wanapokea hata darasa la 7 ambaye amepata walau kozi fulani kapitia akapata cheti cha kozi yoyote ile wanapokea.
Mm.
Lakini kwa sasa hatupokei kadiri ya mazingira yanavyoenda, tunapokea wale wa kumaliza form 4 walau mpaka walau 4 wasio amepata 0 kabisa, 4 walau 26 27 tunaweza kumpokea kwa sasa.
Mm. Mm.
Lakini kwa wakati ule walikuwa wanaweza kupokea mpaka darasa la 7 mwenye kozi. Mimi ndo niliingia kwa staili hiyo hapo. Sasa tumeshajaza, nimeshajaza fomu tayari kila kitu. Yaani fomu kwa wakati huo sikuwa nimeijaza kwa sababu alikuwa hataki kuiona.
Mm.
Na alipoiona mara kwanza akataka kuichana kabisa, hataki kuona, yani balaa hii humu ndani.
Ah.
Sasa
Mhm.
kuisha jazwa kote, lakini bado sehemu yake ya kutia saini kama mzazi.
Kama mzazi.
Nimekaa nayo sasa nitafanyaje? Maana yake ananipinga. Mama sasa katika hali ile ya kuugua na mguu wake pale kitandani kalala, jumuiya wakawa wanakuja sasa wanampa pole, wanaambia mwanao anataka kuwa sister. Sasa itakuwaje na hali, lakini basi sisi kama jumuiya tutalitazama ili tuweze kumsaidia. Babake kama analeta kipingamizi, basi sisi tunaweza kumsaidia pia kwa chochote kitu ambacho kila mtu anaweza kujitolea. Pia nikaongea na hao mabrother nao walikuwa si wanaona hali ya mama na mazingira yangu ya wito alivyokuwa anaenda. Na wenyewe wakawa wanajaribu kuongea na mama, asikate tamaa, asinikatie tamaa kwamba nitashindwa kwenda, nitie moyo, sina nini. Walikuwa wanampa moyo kama vile. Na mimi wananiambia kama kweli Mungu amekuita utaenda tu, wala usiogope wala nini.
Mm. Utaenda tu. Mm.
Basi tumeendelea vile. Mwishoni wakati nakaribia kuja, baba alionyesha kama amekubali kwamba nije. Wewe unataka kwenda kuwa sister? Nikamwambia ndio. Una mahitaji umepata yote? Nilishtuka kwa nikasema baba ameguswa na nini? Aliyekuwa anauliza kwamba usista ni nini, leo ananiuliza mahitaji au ananijaribu?
Tayari Roho wa Bwana amemshukia. Mhm.
Ananiambia nenda kanisani, ukirudi utaenda mjini kununua vitu tunavyovihitaji. Nikaenda kanisani kweli, nikarudi. Akasema haya twende, tukaenda. Nakumbuka alinunulia blanketi na viatu. Nikamwambia vingine ninavyo kwa sababu tayari jumuiya ilikuwa ishanichangia. Father pale parokiani, mabrother alikuwa ameshanipatia nauli, sijui na kuna pesa ambayo itakiwa kuleta huku alikuwa amenipatia, yani mahitaji nilikuwa nimekamilisha yote. Basi sasa lakini kabla ya kusema unataka kwenda kwenye usista, hapo katikati mama wakati anaumwa akawa ananiambia, kwa kweli uking'ang'ania kwenda kwenye usista nitajua akili huna. Na nitajua kabisa kwamba wewe ni kama unachanganyikiwa, kwa sababu mama yako haya pale kitandani anaumwa, anahitaji umhudumie, na mimi nitoke nikatafute kitu ili maisha yaende. Sasa wewe ukiondoka inakuwaje hapa?
Baba alikwambia hapo kabla hajaanza sasa kukupa mahitaji.
Kabla ya hajaguswa sasa. Ehe. Nikasema sasa mambo yanakuwa ngumu tena. Basi lakini kwa naamini kwa kusali, kwa msaada wa neema ya Mungu ndo baadaye alikuja akaguswa sasa. Akasema, akaniambia tu siku moja, unataka nini? Si nini na nini? Akaenda kanunulia viatu na blanketi ile lile basi.
Mm.
Ndo kwa njia hiyo nikaweza kuingia utawani.
Ah, hongera sana kwanza.
Asante.